Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislam, nitakueleza hizi aya hapa zinapofanya kazi na siri zake hizi aya zinapofanya kazi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwenye Qur'an, kwenye hadithi yake kwamba alaikum bil Qur'an, jilazimisheni kuitumia Qur'an. Wa alaikum, na jilazimisheni pia bil ahadith, kuzifata hadithi zangu mimi Bwana Mtume. Wa alaikum, na jilazimisheni iqra'ul Qur'an, na kusoma Qur'an. Sasa Qur'ani hii kuna aya hizi ambazo siri zake ni kubwa sana, na inshallah nitakueleza hapa, sio aya nyingi, ni aya mbili tu. Aya hizi ndugu yangu Muislamu, ikiwa umeamka kutoka usingizini, mfano ulikuwa unaota ndoto mbaya usiku, alafu ukashtuka kwa ile ndoto mbaya ambayo uliokuwa ukiota. Sasa ili Mwenyezi Mungu akunusuru na ile ndoto mbaya yasitokezee yale uliyoota, basi pale pale unapoamka tu soma aya hizi mbili. Ya kwanza sema thumma anzalna alaykum min ba'dil ghammi amanatan tuasa yaghsha ta'ifatun minkum wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yadhunnuna billahi ghaira alhaqqa. Aya hii utaisoma pale pale unaposhtuka kutoka usingizini baada ya kuota ndoto mbaya, inshallah Mwenyezi Mungu atakuepusha na hayo mambo. Aya hii utaisoma mpaka mwisho, ni aya moja tu, utaisoma mpaka mwisho inshallah. Kama ukihitaji naweza nikakuandikia, andika chini kwenye comment hapo, nitakuandikia hii aya yote inshallah katika WhatsApp, alafu nitakutumia. Aya ya pili inasema ni Muhammadar Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddaa 'ala al-kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Aya hii nayo pia utaisoma pale unaposhtuka tu kutoka usingizini baada ya kuota ndoto mbaya. Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia kheri hiyo ndoto yako uliota, basi yale mambo uliyoota Allah atakujalia kheri, hayatoweza kukudhuru wala kukufikia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ndio darsa inshallah. Hizi aya ukizihitaji na kuandikia ili upate faida inshallah, nitafute kwa WhatsApp namba 0777 7993 59 ni kuandikia hizi aya zote hizi kwa mpangilio inshallah. Tukutane katika darsa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.